So tutarudia tuone pale kuna
For the benefit of our two schools. Primary school is ours, coexisting in a very
To have at least one more room so that I make it my own house. That is my request, my humble request to the primary. Please, just the way you have understood our problems, I request that you understand. But we are promising that we shall do that. But meanwhile, if we can come up with
relocating the primary school from the secondary compound. The secondary school bought a piece of land for the primary school. The primary school has been developed there. We have completed eight classrooms now, courtesy CDF, and both committees from the primary and the secondary are very grateful to the CDF project. And we appreciate, though we have not completed, but the primary are still willing to cede two classes to the secondary school, given that the secondary school can be able to construct for them currently four classes. And then we are with the hope that, that is the secondary school, is with the hope that in 2020 they should have completed five other classrooms to make a total of 13 classes for the primary school in order to ensure that the primary school have moved to their own compound. Population of 530 students, and that is what is put pressure on the facilities that we have. So if we get more facilities, especially the classrooms, we shall be very grateful.
Majina yangu ni Alex Luvanda, nikiwa mwenyekiti wa halmashauri ya shule ya msingi ya Ikobero, na nataka nishukuru ushirikiano uliopo kati ya shule ya wasichana ya Ikobero na shule ya msingi ya Ikobero Primary. Tangu hii shule kuanzishwa, tumekuwa na ushirikiano ambao ni mzuri. Pia nataka niongeze shukrani zangu kwa serikali yetu kupitia kwa Mheshimiwa Alfred Agoi ambaye alipitia kwa shule ya wasichana ya Ikobero Na halmashauri ameweza kutujengea shule ya msingi madarasa kufikia sasa madarasa saba, na bado tunahitaji madarasa mengine matano ili tuweze kuhamia upande wa shule ya msingi. Na kwa wakati huu sisi kama shule ya msingi tumekubaliana ya kwamba mwaka unapoanza tutawapatia madarasa mengine mawili ili wanapochukua wasichana wengine mwaka ujao waweze kuwa na nafasi ambayo sio nzuri sana, lakini itakuwa ya kujaribu.
We share the field, the playing ground. Sometimes we even share our water. The water is at the secondary, we share. We have even gone further, even to share the staff. Wherever we want any assistance, we talk to each other amicably. And this has helped us sustain these schools as they grow together.
Muhisani yeyote ambaye anaweza kujitokeza kufadhili shule hizi mbili itakuwa vizuri ili tuweze kuwa na ushirikiano ambao ni mzuri tunapoendelea. Tangu hama shule zianzishwe, hatujakuwa na ugomvi wowote, hatujakuwa na kukosana. Walimu wote wawili wanashirikiana vizuri, bodi mbili zinashirikiana vizuri. Kwa hivyo tunahitaji ushirika huo uendelee hivyo, lakini zaidi tunaomba wahisani wajitokeze kusaidia hizi shule zetu tuweze kuwa na wakati ulio mwema kwa wanafunzi wetu kusoma.